Habari za usiku, shukrani kwa kuichagua TBC kama kituo chako cha habari. Karibu katika taarifa ya habari ikiwa leo ni Oktoba 3, 2016. Mwenyeji wako ni Grace Kingalame, takujuza leo katika nchi yetu, katika mataifa mbalimbali, biashara na uchumi, bila kusahau michezo na burudani. Nitashirikiana vema na Elisha Elia. Karibu. Tunaanza na habari za kitaifa. Tanzania na Cuba zimekubaliana kuendeleza uhusiano baina ya nchi hizo mbili na kuimarisha ushirikiano katika sekta ya utalii, ambapo Cuba imeahidi kuanzisha kiwanda cha dawa za binadamu hapa nchini.
Hayo yamebainishwa wakati wa mkutano baina ya makamu wa Rais Samia Suluhu Hassan na mgeni wake makamu wa rais wa Cuba Salvador Antonio Valdes Mesa mbele ya waandishi wa habari, mkutano ambao umefanyika jijini Dar es Salaam. Mwandishi wetu Angela Msangi ametuandalia taarifa ifuatayo.
Ikulu jijini Dar es Salaam ambapo makamu wa rais Samia Suluhu Hassan na mgeni wake makamu wa rais wa Cuba Salvador Antonio Valdes wanakutana na waandishi wa habari, kubwa likiwa ni namna ya kuimarisha uhusiano wa mataifa haya mawili ambao umekuwa wa kihistoria. Akizungumza katika mkutano huo, Mama Samia amesema katika mazungumzo yao Cuba wameonyesha nia ya kusaidia katika sekta ya utalii kwa lengo la kuongeza mapato ya serikali kupitia sekta hii, huku wakikubaliana wataalamu wa Tanzania kupatiwa mafunzo ya namna ya kukabiliana nazo.
Kama mnavyofahamu kwamba Cuba imeendelea sana kwa upande wa utalii, hasa utalii wa mahoteli ya beach au wanaita sea and sun. Sisi Tanzania tutapenda sana kusoma kutoka kwao ili tutakapoanza kuzijenga beach zetu au kutumia beach zetu tutumie kama walivyotumia wao bila kufanya makosa ili kuimarisha uchumi wetu kupitia utalii.
Aidha, Cuba imekubali kuanzisha kiwanda kipya cha dawa za binadamu hapa nchini ili kuweza kupatikana kwa dawa kiurahisi na kuendelea kuboresha kiwanda cha kutengeneza viuatilifu vya kuulia mazalia ya mbu wanaoambukiza ugonjwa wa malaria.
Kiwanda kitazalisha lita milioni 6 za dawa ya kulia viluilui ambayo tutatumia sisi Tanzania, lakini pia tutauzia nchi za jirani na kufanya Tanzania isiwe na malaria, lakini pia nchi za jirani nazo kuziepusha na janga la malaria. Lakini pamoja na kiwanda hicho, tumekubaliana pia kujenga kiwanda kitakachozalisha madawa ya binadamu ili tupunguze uagiziaji wa dawa hizi kutoka nje.
Kwa upande wake, makamu wa rais wa Cuba Salvador Antonio Valdes Mesa ameelezea kufurahia makubaliano yaliyofikiwa katika mazungumzo yao, ambapo ameahidi kuhakikisha kuwa mahusiano hayo yanazidi kuimarika. Kutoka Dar es Salaam, mimi ni Angela Msangi wa TBC.
Naam, shukran Angela Msangi. Na katika hatua nyingine, makamu wa rais wa Cuba Salvador Antonio Valdes Mesa amewasili kisiwani Unguja na kupokelewa na makamu wa pili wa rais Balozi Seif Ali Iddi na viongozi mbalimbali wa serikali ya Zanzibar.
Mara baada ya kuwasili katika uwanja wa ndege wa kimataifa wa Abeid Aman Karume, kiongozi huyo amepokelewa na burudani ya ngoma ya asili ya Kidua na Kibati na baadaye akaelekea Ikulu kukutana na Rais wa Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Dr. Ali Mohamed Shein. Aidha, makamu wa rais huyo wa Cuba amefanya mazungumzo na makamu wa pili wa rais Balozi Seif Ali Iddi na kukutana na madaktari wa Cuba wanaofanya kazi visiwani humo kwa mkataba wa ushirikiano kati ya serikali ya Cuba na serikali ya Zanzibar.